Wewe. Muulize basi Mamduki.
Yes, bana, tupo katika tukio zima ambalo pia linaendelea hapa nyumbani na ofisini kwenye ofisi nzima ya Konde Gang Worldwide, na kama nilivyokuahidi pia muda sio mrefu tutakuwa tunakusogezea kila tukio ambalo pia linakuwa linasogea hapa, na kama unavyofahamu pia Country Boy ameshaingia na ambaye ni mmoja kati ya watu ambao pia wanahusika vizuri sana kuhusiana na tukio zima la leo ambalo pia linaendelea kwa siku ya leo. The Father, by the way pia ni EP ya Country Boy ambayo leo kwa mara ya kwanza anaizindua. Naona pia kuna baadhi ya mastaa ambao tayari wanaingia hapa. Namuona wakati huo gari hizi mbili zikiingia hapa, tunaenda kushuhudia msanii mwingine ambaye leo anaingia kwa mara nyingine tena, au sio? Country Boy kaishaingia, lakini pia tunaona msanii mwingine pia. Hao ni wasanii ambao pia wamekuwa signed by Konde Gang Worldwide. Namuona Killy akiingia hapa na tumeshuhudia kwa siku ya leo, namuona Chia hapa, mdogo wetu Killy na Cheed wakiingia hapa sasa, na by the way tunaendelea kwenye red carpet kwa ajili ya kupiga nao story na kufahamu kitu gani ambacho pia umetuandalia mashabiki zao kwa mara ya kwanza, ingawa pia ni wasanii wapya kabisa ndani ya Konde Gang Worldwide.
Shwari baba.
Eh bana, suti na rangi nyingine. Hongera.
Shukrani sana.
Eh bana, unaizungumziaje kwanza siku ya leo kwa mara ya kwanza utambulisho red
Bwana Killy, leo ni siku ya Country Boy. Kwanza mambo.
Shukrani sana, poa.
Hongereni sana wazee. Tukio kubwa sana ambalo limetokea leo. Leo ni siku ya Country Boy. Kwa hiyo nyinyi mnaizungumzaje kama wasanii wapya na ni msanii mpya Konde Gang?
Kiukweli tunafurahi kijana mwenzetu, tunaona anafanya movement, tunaona watu wamekipokea kitu kwa ukubwa, kwa hiyo ni jambo zuri tukiwa sisi kama vijana wenzake na members wenzake wa Konde Gang, we are proud of him, proud of him, tuko safi sana, yani tunampa hongera zake, yeah.
Okay, Cheed, kuna mabadiliko yote ambayo umeona kwenye muziki wako tayari so far mpaka sasa hivi?
Mabadiliko ambayo nimeona mpaka sasa, naweza kusema katika utendaji wangu wa kazi ndio mabadiliko makubwa ambayo nimeona sasa. Hakuna limitation kuanzia hapo mwanzo mpaka hivi sasa. Yeah.
Okay, sawa, tumeona Country ametambulishwa tayari EP, lakini nyinyi mna kama siku 3, 4, 5 mmetambulishwa lakini kimya. Labda mnazungumzaje nyinyi kama hivi?
Tumetambulishwa, lakini haya masuala yako kimanagement na pia vile vile haimaanishi kwamba ukitambulishwa ndio hapo hapo unaweza ukarelease kazi.
Okay.
Kwa hivyo watu wategemee mazuri na hivi karibuni wataona kazi. Yeah.
Okay, sawa. Killy, mna muda gani kusainiwa Konde Gang mpaka sasa? Yaani mmekaa muda gani?
Almost kama miezi 5.
Okay. Okay, sawa. Sio nataka utuambie neno moja kuhusiana na Harmonize. Wakati mnakutana siku ya kwanza ilikuwaje? Mlimwambia nini?
Kwanza before kabisa ni mtu ambaye tushawahi kufahamiana nyuma huko. Si unajua sisi vijana tuna aso, lakini Mwenyezi Mungu akatukutanisha naye, tukakaa kwa maongezi ya upande mwingine kibiashara zaidi.
Yeah.
So haikuwa rahisi, lakini pia ilikuwa rahisi kama msanii mwenzetu, kama kijana mwenzetu ambaye anasupport mchango wa vijana, yeah.
Okay. Cheed, leo Ali na Aisha analiangalia tukio. Tunamwambia nini? Alikiba.
Alikiba is my brother.
Okay.
Alikiba tunampenda sana. Especially mimi nampenda sana Alikiba. Alikiba amenifanya leo hii niko hapa.
Okay.
Alikiba amefanya vitu vikubwa sana. Alikiba amenionyesha, Alikiba ameonyesha kipaji changu kwa watu.
Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye namrespect sana na naheshimu sana mchango wake.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Sawa sawa, Bingo, Bingo.
Yes, hao ni baadhi ya wasanii ambao pia wamekuwa signed by Konde Gang Worldwide.
Bingo.
Namzungumzia Cheed na Killy. Yes, wamemaliza kupiga story na sisi hapa kwenye red carpet, na hapa nashuhudia wakiingia ndani kwa ajili ya kuendelea na tukio zima.